Ni aibu.
Wewe wachana na story za jela, hata sisi tuko na ma connection na polisi Nairobi.
Hakuna kitu ya jela. Okay, si ati ana hapana, hiyo screenshot hata si kitu ya kupeleka jela.
Sikia. Screenshot na unaona screenshot yenye nataka ni post.
Kwani wewe ndio ulijitext?
Screenshot nataka ni post, nataka ni post screenshot ya Obinna akiniita show. Juu anasema hakuniita. Hiyo ndio na post, si ndio? Kwa stories.
Wakikukanyaga.
Hiyo ya huyo mama mwingine hata si lazima. Hiyo yenye Obinna akisema na post stories.
Upost hiyo ingine.
I don't want to talk about it. Nikasema sitaki kuongelea hiyo story. Si ndio? Nikasema sitaki kuongelelea hiyo story. But Obinna akaanza kuendelea kuleta hizo story. Si mimi nilisema sitaki kuongelea hizo story. Nilikataa, si ndio? Nikakataa. Nikakataa, si nilikataa. Hata mtaona tu hiyo recording nikakataa. Ilikuwa naenda kupewa mamilioni kwa hiyo show. Alafu anakuja kuniambia hapa. Nashangaa sana.
Wenye mnasema leteni evidence, mi ninaziona, niliziona WhatsApp. Na si huyo alimtext, ni Obinna alikuwa amemtext.
We trust you. No.
So mkianza kumwambia alete, pia nyinyi mnapenda drama zenye hakuna.
Maybe walikuwa wamepanga, maybe walikuwa wamepanga aje?
Hata okay, unaona kitu utafanya?
Sikia.
Badala ya kuziweka live, utapost kwa stories.
Nitapost kwa stories.
Hivyo tu.
Nitapost kwa stories.
Atawapostia kwa stories ndio muone.
I will post it. By the way, si ndio babes? Nitapost kwa stories tukitoka live.
But sahi achana nayo.
Ya nitapost.
Atapost. Mnasema lete evidence na mkiona sasa mtanyamaza.
Huh? Guys, venye mtu ameniaibisha hivyo, venye mtu ameniaibisha hivyo na hizo mambo zote, hata sikuniaibisha, after amejiaibisha kukuja kwenye hajaitwa.
Hata hiyo ya apology post sasa.
After amejiaibisha, alafu nikuja kutumia message that you need to apologize. Ni apologize for what? My nyash. Ni wananiona kama maskini, sina nguo. Si ndio? Hata maybe hata kama nishaivaa nguo yake maybe, hata kama nishaivaa.
Hata waiva.
Huyu ni rafiki yangu venye ako hapa anaweza vaa nguo yangu. Sisi ni wasichana.
Hiyo tabia ya kupeana alafu anakuja kuambia watu ni mbaya.
Sisi ni wasichana.
Don't clear any rumors. Ndio namwambia apologize for who? Anafaa ku apologize for defamation. So hakuna kutaja majina ya mtu. Lakini pia hakuna ku apologize.
Yeye ndiye anafaa ni apologize, si ndio?
Si ndio?
After kutukosea heshima, alafu tena anatusi mtu wangu sijui nini. Ha. Hata nashindwa sana. Ndio unaambiwa watu wafupi akili kwa magoti.
Unaambiwa na nani? Alitumiwa message. Alitumiwa message kutoka mahali kwingine hapo, akiambiwa anafaa
Nilitumiwa message, imagine. Na kuanga msoft sana.
kuja.
Yanga simu. Akakuja akaniambia sio mimi sikutaka kesi mingi, nikarudishanga hiyo simu. Askari wakujanga simu kwa mlango kwenye tulikuwa tumekaa, wakachukua hiyo simu. Nikapeana hiyo simu. Nikapeana hiyo simu. Ushiona mabita ex ati amekupea kitu juu mmekosana anachukua. Mimi nikamrudishia simu yake, nikarudisha. Juu sikutaka maneno, sikutaka maneno mingi ama makesi mingi nisumbue wazazi wangu na makesi.
Si nilikuanga ile Sunday.
Nikarudisha.
Tena mmeanza saa hii ati apologize. Aki mko
Nikarudisha hiyo simu, si ati sikuwa na uwezo wa kusema sirudishi, nikarudisha. Kwa sababu gani? Sikutaka kesi mingi za online ati oh, nimekatalia simu. Nikasema acha nitumie mkebe yangu yenye niko nayo, yenye natumia sasa hizi, mimi nikarudisha. Sasa ni nini sasa, ni nini bado natafuta maneno? Mshasikia nimekaa hapa chini naongelelea watu. Lakini mbona hii ndio baku kwa mpole sana. Ukikaa mpole, watu wanakutafuta maneno. Anashindwa.
cha kujam.
Nimejaribu kumaini my own.
Tengeneza
Kama yeye ni nyuki narukaruka kwa vitu zenye hazimuhusu. Mimi hata nashangaa sana. Uno, imagine una mtu unakaa hivi unachokozwa.
sasa venye wanakuchokoza hivi,
Mpaka wana nakaa hivi najiuliza shida yangu ni gani?
siko baya. Venye wanakuchokoza hivi, ukaamua post ile screenshot.
Nikaamua ni post hiyo screenshot. Nikaamua. Eh? Hoja mimi nakuanga mimi nanyamazanga tu naangalia hivi.
Guys, tutakuwa na commercial break.
What if mimi ni post hizo ma screenshot zenye na hizo ma message naonanga? What if mimi ni post? Mimi nashangaanga sana. Umenyamaza tu na unachokozwa.
Post. Bedhi ukipost, tutaenda holiday.
Eh?
Tutaenda holiday. Hiyo nayo tutaenda holiday. Ai. Guys, nyinyi mnasema mpost hata mjui ni nini. Post.
Chokozwa, unakaa tu umechokozwa babe.
By this you post. Upost Friday. Siku ya chai. Huwezi post chai nikiwa shule.
Unani acha tu mimi sitaki. I don't want to talk about it. Nikasema sitaki kuongelea hiyo story. Si ndio? Nikasema sitaki kuongelelea hiyo story.
But Obinna akaanza kuendelea kuleta hizo stories. Mimi nilisema sitaki kuongelea hizo story. Nilikataa, si ndio? Nikakataa. Nikakataa, si nilikataa. Hata mtaona tu hiyo recording nikakataa. Comment section ya Obinna akiwa live ndo walikuwa wanaongelelea hizo story. Ndo walikuwa wanaongelelea. Kati mbona mtu akuja akiwa bitter by the way? Si uliona kama mimi nilikuwa nasema uongo, angekuja hiyo show.
Ungemzimia hapo by the way venye alikuja.
Ingekuwa ni uongo, ingekuwa nimesema uongo. Kama ilikuwa ni uongo, angekuja huko. Angekuja kwa show. Juu nilikuwa nasema ukweli, ndio maana alikuja. Kama ingekuwa ni uongo angekuja, angesema aje? As long as I know ni mimi najua ukweli, siwezi jipeleka. Hata sitawahi enda hizo mashow kama hizo. Sitawahi enda mimi. Results fake hapo. Hadi Obinna anamuuliza aje, za Kisii ziko wapi? Eti nilikuja nikapima tena. Kama ulikuwa wewe si mgonjwa, mbona ukuje kupima tena Nairobi? Si ndio? Mbona ukuje kupima tena mara ya pili? Si ulikuwa unajikonfirmia kama umepona? He.
Tigana.
Sasa tu hata niachane naye.
We wanna cook.
Kila saa eti you need to apologize. Mimi si nyanyako. He. Wakati huyo Osoro wako, huyo Osoro chokonoe nini? Unitafute maneno alafu kuja kuniambia eti yes. After umekuja kuharibu show yenye hujaitwa. Hata una adabu. Ati nitapiga, nitakupiga. Ningemchafua. Eh? Eti nitakupiga. Nilikuwa nimeketi hapo unikujie. Ningemchafuanisha. Wacha hivi alikuwa amekuja na hizo ma makeup anakaa kama mtu ningemgonga mpaka hiyo makeup itoke yenye alikuwa amepaka. Sitaki ujinga. Umekaa tu. Ati ndasimama nimpige. Osoro mgani? Sio Samira. Akuja hapo tena mimi atanipiga. Design ningemfanya mimi kwanza mimi. Eh?
Mtamtoa jela nyinyi. Hata hatapelekwa jela. Hiyo ni kitu ya kupeleka jela.
Mwanzo sikia, napelekwa jela kama nani?
Ni aibu.
Wewe wachana na story za jela.
Hakuna kitu ya jela.
Hata sisi tuko na ma connection na polisi Nairobi.
Okay, si ati ana hapana, hiyo screenshot hata si kitu ya kupeleka jela.
Sikia. Screenshot na unaona screenshot yenye nataka ni post.
Kwani wewe ndio ulijitext?
Screenshot nataka ni post, nataka ni post screenshot ya Obinna akiniita show. Juu anasema hakuniita. Hiyo ndio na post, si ndio? Kwa stories.
Wakikukanyaga.
Hiyo ya huyo mama mwingine hata si lazima. Hiyo yenye Obinna akisema na post stories.
Upost hiyo ingine.
After ashaharibu kwenye tulikuwa tumeenda show, tulikuwa tumeenda interview, after ashatoka hapo Selena tena kunitusi. Kwa sababu nilipona nyanyaka konayo. Mbere linyokonyoko kama vile aliye SSL yechoe nyokonyoko. Masombe. Okumeti bona abo. Kambere kali nyokonyoko. Otomirega. Uchabuti bosa. Ulikuwa unataka nikunyonye hiyo kuma yako yenye hujui kuosha. Umbwa shetani.
Acha nikae kando kidogo kirekodiwa. Juu sasa Mungu Baba.
Hakutaka umnyonye mboro juu unanuka mdomo. Nilinyonya. Ulikuwa unataka kunyonya hiyo kuma yako inanuka mwaro. Shh. Rubbish. Na uko tu hapo. Alikuwa ananyonya. Alikuwa ananyonya na katalia. Alikuwa ananyonya. Mbona alikuwa kwambia umnyonye? Mimi anadhani mimi siwezi chamba. Anajua anaona mimi sijui kuchamba, si ndio? Yeye anajua. Malinda ya nyoko. Anasema oh, mtu akinichamba naingia enda uchambane. Fungua fungua uchambane na huko. Ndio hiyo mbona ako bitter na hiyo? Ako bitter na nini?
Acha nikwambie sahi akikucharaza mi nakusaid post ile nini walai.
Ako bora eh? Ah.
Anyamaze. Si obvious akianza kukucharaza watakucharaza pamoja upost.
Nitaipost.
Post, haizi post na wajamchokoza.
Hadi hakuna matusi ingine anajuanga apart from kuambia mtu ulinyonya mboro.
But aliambiwa apologize so
Hana matusi ingine.
lakini ni kujiaibisha ba.
Sa, eh? Tena naongea kwa show ya Obinna bwana.
Kujiaibisha.
Aibu.
Guys, ni aibu.
Hiyo ni aibu. Alafu mtu aseme tuko na wivu.
Bestie anaongea akijificha.
Kwa lipi aso?
Wewe, wewe.
Record, wenye kurekodi rekodini, who cares?
Hii.
I don't care. I don't care. Hey, hey. Bwana mpe heshima zake, lakini nimeona kuheshimu watu wenye hawajiheshimu na hawakuheshimu, that is nonsense.
Heshima. Sahii wasijaribu post sahi.
Enda tu nalo venye unaona venye wanakupeleka. Enda tu nalo hivyo hivyo.
Lakini sahii akikupeleka hivyo mnyamazishe tu juu saa atatupigia kelele. Na nyuma ya tent mambo atina demu. Huyo ni nani?
Lakini uzuri, si unajua mimi najua kila kitu.
Si hata kila kitu uko nevi, kuja delete.
Sija delete.
Bas.
Na si nilikwambia vitu niko nazo. Unajua zile video niko nazo zote, si unajua ni gani?
Oh, tulia.
Mimi hadi yani sishtuki bana.
Uzuri niko na account ya ati watamuibia simu. Ai. Hawawezi, watampata wapi wamuibie simu? Si mlisema niko na evidence. Si alikuwa anasema hivyo. Mwambie na uko nayo. Lakini yake itakuwa aibu, wale kutakuwa na commercial break. Yake itakuwa aibu tu sana.
Niko na roho nzuri, ingekuwa mtu mwingine angekuwa mpost, si ndio?
Si ilikuwa Sunday? Ilikuwa ya Sunday, si ndio? Sunday ilikuwa date. Guys, Sunday ilikuwa date.
Ndio nasema mimi niko na roho nzuri.
Na show ikakuwa Monday.
Mimi niko na roho nzuri. Ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa mpost kitambo.
Ile siku hata. Napika managu.
Ni managu.
Anyway, nani anapostiwa? Mi niko nayo. Lakini msini kidnap, sina.
Au uko nayo ushaichukua?
Sina by the honestly sina.
Acha tu ikae hapo kwenye iko, usichukue.
Hakuna kitu hawezi access simu yako kama ako na nini yako, kuna email yako. Sidhani. Tuna cha usiku.
No, cha usiku amekauka paka macho. Sasa cha usiku ni nini yeye ananiambia? Cha usiku ni nini huyo?
Ndio. Tuonyeshe sisi hapana. Hawajui jokes.
Sijui kama huwa anasema hapo ndio kama hiyo ndio ilikuwa inanilisha, imekuwa ikinilisha mpaka saa hizi niko hivi. Ako na evidence za Nairobi 6 8. Sisi sio ng'ombe. Anyways, nikiamua kukuweka chai saa hizi tutaongea mpaka kesho. Acha tuachie hapo. Wacha tuachie hapo. Nakuwa mpole sana, nachokozwa tu.
Sasa ungekuwa unapiga kelele kila siku TikTok.
Nachokonolewa tu. Hata mimi najua kurusha mdomo venye anarusha. Nile tu nasema like I worth time yangu. Jamani, ha, toba. Toba ya Rabbi Mtume. Umezidi upole, wanakuchokoza kila saa.
By the way, ndo nimekuambia unaona saa hii wakikuchokoza.
Mi sina haja na hii TikTok. Kama ni wanashinda kusema eti nilisikia mtu akisema aje, eh? Eti nilikuwa na 76K followers. Yeye. Nani amesaidiwa hapo?
But this uko na ile account ingine.
Oh. Yes, ndiye amekuja anajua kukuisha watu. Eti nimekubuild, sijui
Nimeupiwa.
eti I can bring you down. Naye gwatire bana kimenya mugosoro. Unajua na nyama zangu hivi mpaka nasikianga hasira, nasema sasa mbona mimi nachokozwa. Komea hapo. Si Sabrina, si Sabrina. Si, nimeacha kumuita Sabrina, ni Sabrina, Sapina. Badala mtu basi hata nite vizuri, si Sabrina, Ni Sabina, ati si Sabrina, ni Sapina. Sapina ni nani? Mi siitu hivyo. Mi sikupewa hiyo jina jamani. Ha?
By the way, ulikuwa unaniita hivyo kutoka kitambo.
Mi ni wenu eti Sabrina. Sabrina ni nani? Paka nani akajiuliza kwani Sabrina ni nani? Banana tuchambe. Ushaiona akikaa? Eti tuanze kuchamba. Tuko na akili zake. Nani anasema Obinna hakukuita. Nenda weke stories. Wajijibie huko.
Eh, hiyo nayo post.
Si ndio?
Eh.
Eh, na wapostie huko.
Sasa si ni
Demo wa TikTok alikuchamba pia. Sasa huyu ni mtu wa unaweza ita jina. Si nitakosa kula sapa. Hebu ende uone nyama isije kaungua jamani, tukipiga story hapa.
Enda hebu nikuone dera. Ah.
Ni kama nitakuja kula kwenyu. Hebu angalia nyama yetu isije kaungua jamani. Tukula hapa mboga za kienyeji peke yake bila stew. Hizo ni mboga. Eh, na post. Hiyo Obinna nao kusema sijui oh, Sabina alijipeleka na post. Nijipeleke ni kwani nini nilikuwa najipeleka? Ya maana. Sabrina. Ushajikosoa alafu tena ukajikosea. Umezidi upole kama Demo wa TikTok mshinda mkinitajia hiyo huyo mwenye hujui mgongo ni gani ama ni nini?
Unapika nini? Leo napika na bibi.
Demo wa TikTok ni gari za wapi? Shikamoo.
Marahaba dada yangu. Semaje? Waitwa nani?
Toka upuzi baadaye.
Waitwa Sabrina East. Sabrina East hi.
Hai. Sawa Miss B.
Oh. Unakaa mtz. Eh, na kuna kwani ni celeb?
B sawa.
Huyu Sabrina ni celeb.
Achana nayo. Achana nalo.
Eh, 220.
Tutumie times 2.
Huyu ni celeb wa Nataka uni celeb wa TZ. Times 2 guys, times 2, times 2, times 2, times 2. Ati bibi ya Kalija. Kalija ndio nani? Kalija ndio nani? Twende nalo guys, twende nalo. Tap the screen, tap the screen and snipe, tap the snipe, tap the snipe, tap the snipe.
Wacha tumpige match mbili. Alafu tu drop. Match mbili guys. Kila mtu atap. Huyu ni Mkenya waone.